Inauma, lakini itakuwa ni ngumu sana. Kwa upande wangu mimi, hilo siku pamoja naye.
I don't wish that upon anybody. I don't wish the Jones family to feel what I felt losing my sons. I do not wish to, I will never have my grandbabies. I will never have those things. They'll never get to see anything more of them. I'm trying to, I guess, take a step back and trying to put myself in everybody's shoes because it has affected a lot more than just my son.
Watoto watano wauawa na baba yao mzazi kwa madai ya kukasirika baada ya kumkuta mtoto mmoja akichezea plagi ya umeme. Tukio hilo limetokea huko Carolina ya Kusini ambapo mama mzazi wa watoto hao akiomba mahakama moja huko Carolina Kusini isimhukumu aliyekuwa mumeo kifungo cha maisha. Mama huyo anayejulikana kwa jina la Amber Kaiser ameiambia mahakama kuwa Tim Jones Jr. hakuwaonea huruma watoto wangu kwa njia yoyote ile, lakini wanangu walimpenda sana baba yao. Mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 37 aliyehukumiwa mwezi Mei kwa kuwaua watoto wake wenye umri kati ya mwaka mmoja hadi 8 nyumbani kwake mnamo tarehe 29 Agosti 2014. Jopo hilo linajadili endapo Jonas anafaa kupewa kifungo cha maisha ama kunyongwa.
Everything that you've been through. Do you want Tim to be put to death?
Asked and answered, Your Honor.
Hello.
No.
Thank you.
I'll respect whatever the jury decides.
Hata hivyo, Bi Kaiser amesema kwamba ataheshimu chochote kitakachotolewa na jopo hilo la majaji. Wanandoa hao walifunga ndoa wiki 6 baada ya kukutana 2004 wakati wote walipokuwa wakifanya kazi katika bustani ya watoto ya kuchezea katika eneo la Chicago. Walipotengana baada ya miaka 9, alimpatia watoto aishi nao kwa sababu alikuwa akifanya kazi iliyokuwa ikimpatia pato kubwa kwa mwaka. Mwanamke huyo alikuwa akiwaona watoto hao kila Jumamosi katika mkahawa mmoja. Siku ambayo Jonas aliwaua watoto hao, mahakama iliambiwa kwamba alikasirika alipomuona mtoto mwenye umri wa miaka 6 Nihtan akicheza na plagi ya umeme nyumbani. Alimuua mvulana huyo na baadaye kuwanyonga watoto wengine 4. Jonas baadaye aliifunga miili yao katika mfuko wa plastiki. Jopo hilo liliambiwa na kuiweka ndani ya gari moja na kuondoka kwa siku 9 kabla ya kuacha mabaki hayo katika jimbo la Alabama. Alikamatwa katika kituo kimoja cha trafiki wakati maafisa wa polisi walipotambua harufu iliyokuwa ikitoka ndani ya gari hilo. Jonas alikana kwamba alihusika na mauaji ya watoto hao alipowasilishwa mahakamani. Upande wa mshukiwa ulisema kwamba alikuwa akiugua ugonjwa wa kiakili ambao pia ulimwathiri mamake. Wanasema kuwa aliathirika baada ya mkewe kumtoroka na kuanza uhusiano na kijana mmoja jirani. Tuliingia katika mitaa mbalimbali ili kupata maoni kuhusiana na jambo hili. Watu wengine wakisema kuwa wao hawawezi kamwe kumsamehe mume ambaye ametenda mauaji hayo, lakini wengine wakiona ni jambo jema mkewe kumwombea msamaha mumewe asihukumiwe kunyongwa.
Mimi nahisi huyu jamaa asamehewe, kwa sababu unajua Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuae mzazi, ushafahamu eh? Kwa hiyo pengine na hawezi kufanya kosa kwamba awaue tu wanawe wawili kwa ajili ya pengine mapenzi au kwa ajili ya nini, ni hasira, ushafahamu. Na hasira kila mtu anakuwa nazo, kinachotokezea baadaye unaweza ukajuta. Anyway, pengine yeye sasa hivi anajuta, ndio maana mkewe akasema kwamba asamehewe. Ni kitu kizuri zaidi kwamba kama atasamehewa, kwa sababu wao ni watu wa familia na wanajua wao ni watoto wao walikuwa na kila kitu cha kwa wao, matatizo yametokea wenyewe wanayajua wao, ushafahamu. Kwa hiyo pengine kuna ulazima ilikuwa kwamba kufanya kitu hicho ili mapenzi yazidi kuendelea, ndio maana akaamua kufanya hivyo, na wenyewe shakubaliana. Anyway, wao ndio walozaa na watoto ni wa kwa wao.
Kwa upande wangu mimi haiko sahihi. Hata kama ndo tuseme inauma, lakini itakuwa ni ngumu sana. Kwa upande wangu mimi, hilo siku pamoja naye. Sheria ichukue mkondo wake tu.
Mwanamke kakubali makosa kwa mumewe kakosea, na kilivyo kiwasilia, ikiwa kama mzazi wa kike alikakubali na kakili kwa yeye mumewe kakosa na kakili kwa mumewe asamewe, basi unaona hilo swala alina problem kwa yeye asisamehe, kutokana na mkewe mwenyewe ambalo wameoana kwa ndoa na amezaa mtoto, na hata kama ametokea matatizo kama haya, lakini mumewe na mwanamke kakili kwa bwana mume wangu asamehe, basi asamehewe.
Kitendo alichokifanya huyo dada kwa kusema asamehewe mumewe, kafanya kosa alafu anasema asamehewe. Kwa kweli mimi sipo yani sioni kuwa nipo tayari yani kwa tendo kama hilo yani. Sheria ifate mkondo wake yani hapo. Yani hapo baba afungwe tu hapo.
Nawe pia mtazamaji wa KTV una nafasi ya kuendelea kutoa maoni yako. Je, kwa upande wako utamwombea msamaha asihukumiwe kunyongwa ama utafanya nini? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.